Na kampeni za kutafuta kiti cha ugavana zimepamba moto katika kaunti ya Kakamega, ambapo Cleophas Malala wa chama cha ANC na mgombea wa Azimio One Kenya Ferdinand Barasa wanapania kumrithi gavana Wycliffe Oparanya. Wawili hawa wamesalia na siku 2 kabla ya muda wa kampeni kukamilika na uchaguzi kufanyika siku ya Jumatatu. Brenda Wanga anaangazia kampeni hizo.
Huku kaunti 45 zikijiandaa kwa shughuli ya uapishaji wa magavana wao hapo kesho, wakazi wa kaunti ya Kakamega bado wana kibarua cha kumchagua gavana Jumatatu. Wanaotafuta kumrithi gavana Wycliffe Oparanya wakikaza kamba kutafuta uungwaji mkono. Mgombea wa chama cha ANC Cleophas Malala, ambaye anawakilisha mrengo wa Kenya Kwanza kwenye kinyang'anyiro hicho, alifanya kampeni zake katika eneo bunge la Malava ambapo alizuru wodi 7. Malala, ambaye alikuwa seneta wa kaunti hiyo, alinadi sera za maendeleo na ustawishaji wa uchumi.
Mimi nikipata uongozi, kama ulifika form 4 utaenda usome university ama college, lakini kazi ya kufagia, kazi ya kukata risiti sokoni, kazi ya kukua askari wa county government kwa serikali yangu, bora ukuwe na miguu mbili na mikono mbili, mimi nakupatia hiyo kazi, sikuulizi masomo yoyote.
Malala akiahidi pia kuimarisha elimu kaunti hiyo.
Mimi nimesema kwa serikali yangu nitalipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi anaenda kulipa shilingi hata moja kwa maneno ya lunch.
Mgombea wa chama cha ODM Fernandes Barasa, ambaye ako mbioni kuhakikisha kuwa kiti cha ugavana kimesalia kwenye chama cha ODM na muungano wa Azimio One Kenya, alifanya kampeni katika eneo bunge la Shinyalu akisisitiza rekodi ya maendeleo ya gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya.
Na sisi kama timu Azimio tumesema hakuna kura yetu hata moja itapotea hapa Kakamega. Ikifika tarehe 29, watu wangu wa Shinyalu, tokeni kwa wingi ili mpigie gavana mkomavu, gavana ambaye ako na experience, sio kijana wa vipindi na sarakasi.
Kinyang'anyiro hicho kikiashiria kupimana nguvu kwa mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza. Azimio iliibuka kidedea kwenye chaguzi zilizokamilika na kupata idadi kubwa ya wabunge na wawakilishi wodi. Kinyang'anyiro hicho kimevutia wagombea 7: Fernandes Barasa wa ODM, Cleophas Malala wa ANC, Cyrus Jirongo wa UDP, Suleiman Sumba wa KANU, Samuel Omukoko wa MDP na wagombea huru Michael Osundwa na Austin Opito. Uchaguzi wa ugavana utafanyika Jumatatu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.